Na msikilizaji, tunakwenda kuangalia sehemu ya 8 tulipoishia, ili pia tuweze kuendelea na sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri ambayo inaitwa Umechelewa. Karibu sana. Mambo. Ilikuwa sauti ya Lewis kwa mara ya kwanza akimsalimia Zari aliyegeuka na kumtazama Lewis vizuri. Sauti yake tu ilimkosha, akamwangalia kama sekunde kadhaa, kisha akajibu poa na kumsalimia na Jacqueline aliyemuonyeshea tabasamu zuri lenye kusisimua. Tuendelee na sehemu ya 9. Lewis akakaribishwa vyema pale kwa wasichana wawili, naye akaketi katikati yao. Uzuri ni kwamba jambo lile hata yeye Lewis alikuwa analitaka, na yeye alikuwa akitaka sana kuzoeana ama kukaa karibu na Zari, lakini hakujua angeanzaje, kwa maana kulikuwa na ukaribu wa wasichana wale na wavulana wengine wawili, Richard na Mohamed. Sasa kukaa pale ilikuwa kama shamba kupata mlimaji haswa. Yeye alikuwa mlimaji mzuri tu na akaona kazi ilikuwa imekwisha. Ilianza kama masihara, lakini ikawa kweli. Siku mbili tu za Lewis kukaa pale, hakuna wanafunzi waliokuwa na furaha ndani ya darasa hilo kama Jacqueline na Zari ambao walikuwa wakifurahia sana uwepo wa Lewis. Kwanza alikuwa na stori nyingi zilizokuwa zinawaacha hoi. Pili, alikuwa mzuri kwenye upande wa masomo na linapokuja swala la kutaka kujisomea alikuwa makini na mwenye maelekezo mazuri kwa wenzie. Katika jambo ambalo lilikuja kumkasirisha sana Richard ni siku ambayo Zari alimfanyia surprise Lewis, ambaye aliwaambia marafiki zake hao kuwa siku yake ya kuzaliwa ilikuwa imefika. Zari akaja na keki fulani tamu shuleni, na wakati wa kuondoka yeye pamoja na Jacqueline ambaye alikuwa anajua wakaitoa na kumwonyesha Lewis ambaye hakuwa akitegemea kabisa. Hawakuishia hapo, kulikuwa na maji kwenye chupa, wakaanza kumwagia kidogo wakiongozana na baadhi ya wanafunzi, maana walikuwa muda wa wanafunzi kuondoka nyumbani na walikuwa wamesharuhusiwa kuondoka. Hivyo wanafunzi wengi walikuwa wameshaondoka kabisa. Happy birthday Lewis Shayo, Zari aliongea kwa sauti tamu na nyororo. Ilipenya vyema kwenye ngoma za masikio ya Lewis aliyemtazama Zari kwa jicho fulani mpaka Zari akajifanya kuangalia pembeni. Asanteni sana jamani, marafiki zangu. Mlichonifanyia kwangu kikubwa sana. Kwa hakika nimefarijika na nafarijika sana kuwa na marafiki wazuri kama nyie. Nawapenda sana, Lewis aliwaambia Zari na Jacqueline, ambapo Jacqueline naye akafanya jambo ambalo Zari hakulipenda lakini hakulionyesha. Jacqueline baada ya Lewis kumaliza maneno yale akamkumbatia kwa nguvu bila haya na aibu, akamtandika busu Lewis na kuwafanya wanafunzi waliokuwepo kushangilia fulani hivi. Zari alishangaa na kujichekesha, lakini haikuwa ikitoka moyoni mwake cheko yake. Alichukia sana tukio lile, lakini akaendelea na yeye kujichekesha. Wakati yale yakiendelea kule shuleni, nje ya shule kulikuwa na wanafunzi wengine waliokuwa wamenyong'onyea kupita maelezo. Wanafunzi hao walikuwa wamenywea, huku sura ya kila mmoja ilikuwa imekunjamana kwa hasira. Daima tangu kidato cha kwanza mwishoni walikuwa wakiongozana na wasichana wawili kila siku. Mara chache sana walikuwa hawafanyi hivyo, labda hiyo imetokea dharura tu. Mwanangu, yule jamaa kavu sana yani. Aisee, lazima tufanye jambo kukomesha hili, Richard alizungumza na kumwangalia Mohamed aliyemtazama baada ya kuongea maneno yale. Uko sawa jembe, jamaa ustaa wake hapa shuleni usitufanye tukapoteza malengo yetu yasiyekuwa na wale wanawake. Namuona sana alivyokuwa ameisha wazuzua, yani simkubali kabisa. Mohamed akajibu naye na kumfanya Richard kusimama. Akaonekana kama kufikiria kitu hivi. Sema mwanangu, subiri, kuna kampango nimekapanga, lazima mchezo fulani uchezwe, yule mwamba lazima tumharibie ili akome kuingilia mademu za watu. Richard akaongea kwa kujiamini na kumfanya Mohamed kupata shauku sana ya kutaka kujua kulikuwa na mpango gani ambao ulikuwa umepangwa na rafiki yake. Mohamed akataka kujua na Richard akamwambia kuwa asubirie tu, atakuja kumwambia mpango ambao Ameuona mzuri, maana bado anafikiria na mengine mazuri. Yaani mwanangu jamaa ananunuliwa hadi keki na zari, yani imeniuma mzee baba. Demu wako mtarajiwa kufanya vile yani. Da, naona ameshaanza kumkubali mchizi. Muhammad akatonesha kidonda kwa Richard aliyekosa cha kusema kabisa, hakujua kabisa. Siku iliyofuata kulikuwa na skendo iliyomharibia kabisa siku Muhammad na kumfanya Richard kucheka kimoyomoyo, kwa maana alimuona naye alikuwa akimtonyesha vidonda vyake makusudi mpaka walipokwea gari. Swala la Jacqueline kumpiga busu Lewis waliloshuhudia walitangaza darasani na kuwa gumzo mpaka watu walishaanza kuwa mtu na mpenzi wake. Sasa msikilizaji, tuachane na hapo, turudi huko sasa kwenye masuala ya michezo. Hakuna aliyebisha kuwa uwezo wa kipaji cha Lewis ndicho kilichowafikisha pale timu yao ya Kibasila. Robo fainali ya michuano ya mpira wa miguu zilizoshindanishwa shule za wilaya nzima lilikuwa jambo kubwa kwa shule ya Kibasila. Mpaka muda ule mchezaji aliyekuwa amefunga magoli mengi kwenye mashindano yale alikuwa Lewis, mchezaji ambaye mpaka muda ule kiwango chake kilikuwa gumzo katika mashindano yale alikuwa huyo huyo bwana Lewis. Ilifika kipindi mpaka timu za shule zingine zilikuwa zikienda kuangalia mechi za Kibasila kuja kumwangalia huyo Lewis. Je, alikuwa kweli kama alivyokuwa anazungumziwa? Kila aliyemuona moyo wake ulikiri na mdomo wake, ingawaje kulikuwa na wengine waliokuwa wakisema alikuwa mchezaji wa kawaida, ingawaje ukweli ulionekana kuwa alikuwa mchezaji mzuri kupitiliza. Katika robo fainali ile shule ya sekondari Kibasila ikichuana vikali na shule ya sekondari ya Kidete. Mechi ile ya robo fainali ilikuwa ikipigwa katika kiwanja cha shule ya Kidete, kwa maana wilaya ilipanga mechi hiyo ichezwe huko. Wanafunzi wachache sana hawakwenda, lakini 90% ya wanafunzi waliokuwepo kiwanjani wakishangilia timu ya shule hiyo, wanafunzi wa darasa alilokuwa anasoma Lewis ndio kabisa, hakuna mwanafunzi aliyeacha kuangalia ile mechi, wote walikuwepo kiwanjani. Mechi ile ilianza saa 10 jioni. Mashabiki walikuwepo wengi siku ile, ukitoa walimu na wanafunzi waliokuwa ndio wahusika wa mechi ile, hata mashabiki waliokuwa wanapenda mpira walikuwepo wakifuatilia mechi ile. Pia kilichozidisha mechi ile watu kuwa na shauku sana ni kuwa katika timu ya sekondari ya Kidete nayo ilikuwa na mchezaji ambaye alikuwa akimfukuzia Lewis kwenye kufunga magoli na alikuwa ameachwa magoli mawili tu. Pia na huyo mwanafunzi naye alikuwa katika kiwango kizuri. Filimbi ililia. Muda mwafaka ulivyofika, refa akapuliza filimbi na mpira ukaanza kwa kasi ya ajabu sana. Kila timu ilikuwa kamili siku ile, hakuna aliyejiamini kushinda mchezo ule, hivyo kila timu waliingia na silaha zao vyema, yani kila mchezaji muhimu alikuwepo. Mpira ukaanza. Kidete wakaonekana kuwa vyema sana, hasa kwenye kushambulia pamoja na kukaba. Kwa kuwa Lewis alikuwa tishio, akawa anakabwa na manjemba wawili waliokuwa makini sana. Kila Lewis alipokuwa anapewa mpira alikuwa akipokonywa, kwa maana wale waliokuwa wakimkaba walikuwa wamemkamia sana, na pia walikuwa wakubwa, hivyo walikuwa makini kwenye kutumia nguvu na akili. Kufichwa kwa Lewis kukawafanya shule ya sekondari Kibasila kupotea kabisa. Dakika 20 tu, yule mchezaji wa Kidete aliyepachikwa jina la mchezaji maarufu duniani Ronaldo de Lima akapachika goli kwa shuti kali na kawa amebakisha goli moja kumfikia Lewis. Dakika 30 timu ya shule ya Kidete ikapata penalty baada ya mchezaji mmoja wa shule ya Kibasila kushika ndani ya boksi. Penalty akapewa yule yule Ronaldo. Hakufanya ajiz, akapiga penalty kiufundi na kuzama wavuni. Mashabiki wakamshangilia sana wa timu yake. Hali ikawa mbaya pia ilipofika dakika ya 43, zikiwa zimebaki dakika 2 wachezaji waende mapumziko. Hii ni baada ya shule ya sekondari Kibasila walipopata nafasi, ikapigwa pasi kutoka kwa bek namba 3 mpaka kumfikia Lewis.
Aliyekuwa pembeni mbele ya beki namba 3, akigeuka kiufundi na kumlamba chenga mchezaji wa shule ya Kidete. Akaukokota kidogo ule mpira, alipokuja mchezaji mwingine naye akamchukua na kufanya mashabiki kupiga kelele fulani, kwa maana chenga alizokuwa akiwachukua zilipendeza sana kuangalia, tena ukiwa mubashara kabisa. Lewis akaokota mwingine naye akaja kindava na kumpiga push, lakini Lewis akajikaza, akauweka mpira vizuri, akautanguliza ule mpira mbele na kuukimbilia kwa lengo la kama akiukuta basi atandike mkwaju mzito. Malengo yake hayakutimia, maana alipofikia mpira na kunyanyua mguu wake kutaka kuupiga, akatokea mchezaji wa Kidete ambaye alikuwa ameshajua dhamira ya Lewis ilikuwa ni nini. Kwa kasi ya ajabu akaudokoa mpira kidogo, kisha akakaza mguu wake uliokuwa umekaa kama mti mdogo wa mnazi. Lewis mpira akaukosa na mguu wake ukapiga ule mguu wa yule mchezaji, likawa kama vile bambi, kama wanavyoita wapenda kucheza mpira. Ukelele mkali ukamtoka Lewis aliyedondoka, maana alijikuta akipatwa na maumivu makali sana ambayo hakuyategemea na kujibwaga chini. Mashabiki wote wa Kibasila wakashika vichwa vyao. Miongoni mwa shabiki wa shule ya Kibasila aliyekuwa amechanganyikiwa sana alikuwa ni Zari. Yesu wangu, atakuwa ameumia sana jamani, akaongea kwa masikitiko makubwa. Msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu ya Umechelewa, na baada ya hapo tutakuja kuendelea na sehemu ya 10 kwa ajili ya kukamilisha episode ya 5 siku hii ya leo. Omikan, Omi Makopakopa, Omi Malavidavi.